Pale kwa sababu unajua Harmonize aliamua kulivaa lile jambo kama lake, na mpaka nika namkataza, namwambia ah, no, waache watu waongee.
Kama lake. Wacha waongee.
Akaniambia no, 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 alikasirika sana. Kwa hiyo yeah.
Lakini mara ya kwanza ilikuwa inakuumiza kabla ya kuzoea
Wala
Kaanza kutukana leo huyu. Kaanza kutukana leo.
Hapana.
Huyu alitukana na wasanii wenu wakubwa, alimtukana kina Mwambino. So alikuwa anaongea wakati ndugu yao nao wakawa wanaongea, wao ametufedhesha, amefedhesha nini? Sasa kaanza kutukana leo. Huyu ni nguli, nyi tukaneni, mambo yake yanaenda.
Okay.
Anaishi kwake, hata huyu haishi kwenye nyumba ya kupewa huyu.
Okay.
Yaani mwanaume anapanga nyumba na kuonga nyumba, huyu kaja kwake.
Amejenga mwenyewe. Sina nakumbuka last time Malaika alisema atamtambulisha mpenzi wake na wewe ulikuwa naye pembeni hivyo.
Yupo anaye Mwarabu.
No,
Nataka nimuulize.
Mwarabu anaye.
anamjua,
Sawa, nataka nimuulize.
Namjua vizuri.
anamjua.
Hataki mitandao.
Okay, ndio maana nataka nimuulize Malaika, zile story zako na Harmonize hazikuwa shida kwa mpenzi wako? Hazikuwa shida kwa mpenzi wako story za Harmonize?
No, hazikuwa shida kwa sababu mpenzi wangu yuko na mimi all the time. Hata siku ambayo mi nilikuwa nafanya kazi na Harmonize katika vile viwanja vya tennis nilikuwa na mpenzi wangu. Kwa hiyo yes, alikuwepo.
Alikuwepo pale pale. So hamna mahusiano yoyote.
Hamna kabisa mahusiano yoyote.
Oh yeah.
Hata kubebwa vile ilikuwa ni masiara tu.
Ila kukubeba ile ilishtua wengi.
Ile ni ubunifu kazi.
Kilo.
Ilikuwa ni idea yako mwenyewe?
No, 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 no. Yeye mwenyewe aliniambia, oh, mimi naweza kubeba.
Harmonize mwenyewe.
Nikamwambia no, mimi na kilo nyingi.
Ulikuwa comfortable?
Na nikamwambia na kilo
Ulikuwa comfortable kukubeba?
Alibeba kilo 110 ile.
nyingi.
120, 110.
Una kilo ngapi kwani?
120.
120.
120?
Kidume kaubeba huo.
Ah, umeanza tena.
Harmonize anapitia mambo mengi. Harmonize anapitia mambo mengi
By the way, pia Malaika Twins, una karibu sana ma influencers wengi sana, lakini tunaona kwa comfortable kuwa na Mwijaku.
sana. Si nina akili.
Sijajua ni kwa nini. Okay?
Akili.
Okay. Naomba tusikie kwako Malaika, kwa nini Mwijaku sana tunakuwa uko free kuliko wengine?
Mwijaku comedy zaidi ya huyu.
Sasa kwa nini si unafanya hivyo?
Sisi wazungu mimi tuna kwani kuna shida gani?
Ndio mnakisi, unataka umkisi Malaika?
Mwijaku ana Mwarabu.
Hana shida, Mwarabu shemeji yangu ananijua.
Umeona makeup zilipobaki usoni?
Ananijua. Mwarabu ananijua.
Si ndio? Sahihi kabisa.
Mungu amempa maisha, Mungu amekupa maisha. Una rangi, una tako, una nywele, una maisha mazuri, unasafiri nchi unaotaka, unataka nini? Na huyu niwaambieni tu, katika watu ambao wana support maendeleo ya nchi, huyu hapa ana support.
Vipi ya Mwijaku?
Ana support serikali ya awamu ya sita. Tupisheni aingie ndani.
Malaika, chochote cha
Malaika, swali langu tu moja la mwisho.
Baadaye.
Malaika, swali langu moja.
Baadaye jamani. Baadaye.
Sorry.
Usijali, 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 usijali.
Alafu mtoto mshamuitaga sana.
Mambo yako Tila na umesizi. Mambo ya Momo sijui VPN.
Decoration kila kitu yani nimekipenda. Nataka niingie ndani.
Oh yeah?
Yeah.
Imekuridhisha bilioni 1.3.
Ni zaidi.
Zaidi.
Yeah, nafikiri labda nipige hesabu za haraka haraka.
Na haraka haraka.
Za haraka haraka. Wewe unavyoiona ni kama shilingi ngapi?
Ni zaidi.
Ni zaidi.
Labda 4, 6.
Kabisa.
DC anasemaga nyumba yako ni kibanda tu kwa sababu sio ghorofa. Kuna siku utajiheshimisha naye.
Nyumba yake sio gorofa kweli.
Ni kibanda.
Ila kwangu gorofa.
Kwa hiyo ni kibanda tu.
Ambayo nyumba sio gorofa ni kibanda.
Okay.
Na nyumba yangu ni nyumba nzuri, ni nyumba ya chini nzuri, nasema
Nzuri lakini ina garden expensive anaishi.
Okay.
lakini ya Mwijaku ni ghorofa.
Alafu ni kwake.
Yeah.
Alafu kumbukeni yeye anakaa kwake. Nyumba imeisha.
Unavyoiona, okay.
Hajapanga.
Unavyoona ya kwako na yake ipi ni expensive?
Sarafina, naomba uje nyumbani kwangu.
Itabidi nije niione.
Utabidi uje uione.
Okay.
Yeah, utajua.
Mimi tualike kwenye nyama choma moja.
Malaika, kuna siku tutakuona na wewe unafanya party nyumbani kwako, umetualika tu.
Of course, inshallah. Wewe niambie tu lini Sarafina.
Any day.
Wewe tu.
Any day.
Naomba unipigie simu.
Vipi, unaweza kuja kujenga ghorofa tena au umeishia hapa kwenye ujenzi?
Nitajenga sio ghorofa tu, zaidi ya magorofa.
Okay.
Yeah.
Safi.
Yeah.
Chochote ambacho ungependa kumwambia Mwijaku leo siku yake ya kuzaliwa?
Hongera sana kaka yangu.
Asante.
And I love you.
I love you too. Yani I appreciate, kwanza nimefurahi kukuona. Unajua hakuna kitu kama kuwa karibu na watu wako mnao hustle pamoja. Alafu they supporting you. I'm so happy. Huyu mimi ni wa kwangu. Sasa mtu alete chokochoko. Atanijua mimi ni nani. Huyu ni ndugu yangu.
Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulisema Malaika na Harmonize wanaheshimiana sana.
Sana.
Acheni maneno yenu mtandaoni.
Sana.
Sana.
Malaika Harmonize haijui chupi ya huyu hata moja.
Hata siku moja.
Hajui. Wala ungo la huyu alijui.
Hata
Bora uniulize mimi naweza kalijua kakake. Lakini Harmonize hawezi kujua. Mimi kakake naweza ameanguka amelala, nimechukua nguo yake nimeingiza ndani.
Jamani. Jamani.
Lakini Harmonize wanakutana kwenye kazi.
Jamani.
Nakwambia
Malaika, moja kati ya comments ambazo zilikuwa mbaya kukuhusu, kuna mashabiki wa Harmonize walikuita majina ambayo hayakuwa mazuri.
hawana
Reaction yako ilikuwaje?
Mimi nimeshazoea kila kitu kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, mimi si pay attention. Naona ndo utafutaji wao wa kula, kwa hiyo sijali sana kwa sababu naona ni vitu ambavyo haviko serious.
Okay.
Yeah.
Na kuna namna fulani urafiki wenu ndio ulizidi zaidi na Harmonize.
Yani ulizidi zaidi.